Kushinda kukuchezea, wamefanya mazoezi ya giza.
Those
Leo unafanya zoezi la nuru, hawatakushinda.
exercise of light, light shine in the darkness.
Nuru inang'aa gizani, wala giza halitaiweza.
Darkness comprehended it not.
Hawatakuweza.
They will never comprehend.
Kila walichochukua kwako kinarudishwa leo.
Whichever that they've taken from you, your riches, your titles, your star, your name is restored back by force, kwa nguvu and na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mali zako, utajiri wako, vyeo vyako, nyota yako, jina lako linarudi by force, by power, by fire. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire, fire, fire.
Moto, moto, moto.
Futa miguu yako izilibe na mafuta. Mpaka kama umevaa kiatu cha mafuta, kama vile ulitumbukiza miguu kwenye mafuta.
Apply over your like you are wearing as if you bath your feet in oil.
Biblia inasema achovye miguu kwenye mafuta, na miguu yake itakuwa na viatu vya chuma na shaba, na kadri ya siku zake zinavyoongezeka na nguvu zake zitaongezeka.
Bible says you bath your feet in oil, and his legs will possess shoes of iron. As his days increases, and his strength will increase.
Kiswahili cha kisasa kinasema kadri ya siku zako zinavyoongezeka usalama wako utadumu maisha yako yote.
And our good news as your days increase, your safety will endure forever.
Watu wengi hamkuwa salama, baada ya upako huu utakuwa salama.
Many people, you are not safe. After this anointing, you'll be safe, safe in health, safe at work,
Salama kiafya, salama kazini, salama kiuchumi, salama kwenye ndoa.
safe in marriage.
Hautachezewa wala kuingiliwa.
You won't be played neither be intervened upon.
Sasa ukishasiliba, kanyaga juu ya hayo mafuta.
As you are done with that,
Hayo mafuta kanyaga. Ukishasiliba kwenye mguu wako, kanyaga kwenye hiyo carpet.
after you are done,
Vua viatu vyako kabisa na usilibe kwenye miguu yako.
step on that carpet. Take off your shoes and apply to your leg.
Iwe ni miguu yako, nyama ya mguu wako isilibe mafuta.
That
Kanyaga hapo sasa. Simama.
stand.
Simamia hayo mafuta. Simamia kwenye carpet hiyo.
Stand on lift up your hand.
Inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu, nimechovya miguu kwenye mafuta.
Say in the name of Jesus, I bath my feet in oil.
Kuanzia leo nimebarikiwa kwa uzao, kwa watoto wa kike na wa kiume.
From today, I am blessed with offspring, male and female children.
Nimebarikiwa kwa uzao wa watoto wa kike na wa kiume, uzao wa fedha, uzao wa biashara, uzao wa ideas mpya, uzao wa vyeo, uzao wa kazi, uzao wa nyumba, uzao wa kujenga, uzao wa mashamba.
I am blessed with offspring, male and female children. The offspring of money, of new ideas, of offspring of titles, job, the offspring of houses, the offspring of building, the offspring of farming.
Nimebarikiwa kwa uzao mwingi, nitafanikiwa, nitazaa sana.
I am blessed with many offspring. I will prosper. I will produce prosperity.
Mafanikio. Tamka, tamka uzao, jitamkie kufanikiwa kwa uzao.
Declare, declare the prosperity and offspring.
Inua mikono yako juu, jitamkie,
Declare, grab your hand and declare.
jitamkie.
Declare to yourself.
Shakarabarabara, shakarabarabarabaraba. Jitamkie mara moja, jitamkie kwenye uzao.
Declare. Declare.
Rapa shakata, rebe sheketa, ramama shababo. Tamka, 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 tamka uzao wa watoto.
Declare. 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 The offspring of children.
Tamka kwamba nitazaa sana kwa uzao.
That I